Benja, usikae mbali utachukua hii.
Na mawingi. Midfield na mawingi ndio tunawatafuta hapo. Kwa sababu sasa hivi tuna alishatangulia.
Tunamwombea tu Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Ndugu yetu ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika soka. Leo hii tunapowapa nasaha vijana wengi tunatolea mifano ya wachezaji waliofanikiwa akiwepo ndugu yetu Chama. Utaona kwamba hata sasa hivi ambavyo tunakuwa na vilabu vingine ambavyo viko mikoani mle, tunatolea mifano ya vilabu vilivyokuwa mikoani na vikawa na wachezaji nyota, ambapo wakati wako wanacheza kwenye timu hizo zilizoko kule kule mikoani walikuwa wanaweza kupata ushindi, lakini hata walipokuwa wanacheza kwenye timu za taifa walikuwa na upeo mkubwa wa kujua mpira, licha ya kwamba siku hizo hakukuwa na video ama TV nyingi za kuweza kusema wameiga kutoka mahali. Kwa maana hiyo commitment kwenye kila jambo inafanya yule anayefanya vile aweze kufanikiwa. Rai kwa vijana wa leo waendelee kuyaiga yaliyo mema yaliyofanywa na wana michezo wenzetu waliotangulia kama Chama. Sio hilo tu, tunapoona hivi kwa wachezaji wanapoumwa, mimi mwenyewe nilimtembelea mara kadhaa hospitalini. Nachoweza kusema sio tu anapoumwa, yani kuna hii inatakiwa itoe changamoto kwa sekta nzima ya michezo, kwa maana ya kuanzia wanapokuwa wako kazini, wanapata nini kutokana na kucheza kwao, lakini pia na baada ya kuwa wametoka kwenye kucheza. Maana yake kwamba kuanzia mwanzo mpira pamoja na michezo mingine ni michezo ya umri, kwamba kuna umri, kuna muda ukifika umri fulani huwezi ukacheza tena. Kwa lazima mazingira ya maisha yaandaliwe ya ule muda ambao hauruhusu kucheza, lakini pia iandaliwe pia na hiyo ya mazingira yanapotokea kama haya ya kuugua. Kwa hiyo kama mdau wa michezo, hii ni moja ya jambo ambalo linatakiwa litazamwe kwa macho yote ili kuyaandaa mazingira ya aina hiyo, kwa sababu si kwa Chama tu, nimeona hata kwa mazingira ya wachezaji wengine yanapotokea matatizo ya aina hiyo.